Niliwaambia ni rahisi kumtoa mtu kwenye upagani ukamleta kanisani, lakini ni kazi kutoa upagani kwenye kichwa chake. Yaani kumtoa mtu kwenye upagani ukamleta kanisani ni kitu rahisi, lakini shughuli ipo kutoa upagani kwenye kichwa chake. Ndio kibarua ambacho tunapambana nacho. Yaani sisi kukuleta wewe hapa kanisani hatukutumia nguvu kubwa, lakini nguvu kubwa tutakayoitumia mpaka tutafilisika ni kuchomoa upagani kwenye kichwa chako. Ndio maana tunaagiza watu kutoka Tanzania, ni gharama kubwa. Tunawalaza mahotelini, ni gharama kubwa. Tunalipa gharama mpaka rafiki yangu ametumia mafuta diesel na nini, diesel sijui nini, ule mgari ule sijui unatumia diesel au petroli. Maana yale ndio magari, yani ukienda sio hatuingii kwenye gari, unapanda kwenye gari. Lakini ametumia gharama zote hizi, lakini gharama yote aliyoitumia tunapambana kuchomoa upagani kwenye vichwa vya watu. Ndio kukuleta kanisani tunaweza kutumia gari la matangazo tu. Karibuni kwenye service, Sunday karibu. Ukasikia kanisa liko wapi? Ukaja kwa gharama zako, ukaja na toyo nani, bodaboda, tukutuku, ukaleta na gari yako, ukaja hapa. Simple. Ukaja hapa tukakupokea. Lakini kibarua utakachokuwa umetuachia kuchomoa upagani kwenye kichwa chako, hiyo ndio shughuli, hiyo ndio kibarua. Mwangalie jirani yako, mwambie wamefaulu au bado wanaelekea. Wame succeed, wamefaulu kuchomoa huo upagani. Kwa sababu niwahi kutoa mfano mmoja ambao sio mzuri sana. Nikasema kumtoa mtu kijijini kumleta mjini ni kitu rahisi, lakini kutoa kijiji kwenye kichwa chake, hiyo ndio shughuli. Yaani utoe kabisa kijiji kwenye kichwa cha mwanakijiji aliyeko mjini. Ndio maana unakuta jiji la Nairobi mnapambana na uchafu. Kwa sababu Nairobi majengo mmejenga sana, vitu vingi ya maendeleo sana. Shida yenu tu uchafu tu. Yaani matakataka mengi mno. Lakini unajua kwa nini yamekuwa mengi? Najua hata mkichukia toka hapo nje afu kaone. Unajua kwa nini uchafu unakuwa mwingi mwingi?